Lakini katika tukio ambalo inasema kwamba jehanamu ni kwenye giza la nje, husema ambako kuna kilio. Kila mahali kwenye hiyo mistari ambayo tumesoma kuna kilio na kusaga meno. Itakuwa ni sehemu mbaya sana. Lakini kitisho cha pili ni moto. Jehanamu inaungua kwa moto. Jehanamu inaungua kwa moto. Hivyo Mathayo sura 25 tunadondoa siku ya hukumu itakavyokuja. Na Bwana atawaangamiza wanadamu kwenda wote watakao kwenda huko, wale watakao kuwa katika mkono wake wa kuume na wale watakao kwenda katika mkono wake wa kushoto. Atawaambia wale wa mkono wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Hichi ni kitisho cha pili cha jehanamu, kuchomwa milele motoni. Sasa baadhi ya watu hudhani kwamba jehanamu ni sehemu tu ya kuchomwa na kutoweka kabisa. Dhana hii inatiwa na inaongelewa na wale watu kwamba ukishachomwa eti unatoweka. Inamaanisha unatoweshwa kwa moto na unakuwa umepokea kabisa. Lakini Biblia haifundishi hili. Sikiliza hiki kifungu kutoka katika Marko sura ya 9 mstari wa 43. Na mkono wako ukikukosesha ukate. Ni afadhali kuingia katika uzima ukigutu kuliko kuwa na mikono miwili na kwenda jehanamu, kwenye moto usiozimika, ambao humo funza wake, angalia Biblia inachosema, humo funza wao hawafi wala moto hauzimiki, wala moto wake hauzimiki kabisa. Inaelezea kuwa ni sehemu ambayo funza hawafi. Je, hilo linamaanisha nini? Kwa kawaida mwanadamu anapokufa funza hula miili yao, na ndipo mchakato wa kuharibika kwa mwanadamu na kuoza hukamilika. Lakini sivyo ilivyo kule jehanamu. Ulaji hauna mwisho. Wazo hapa linamaanisha hakuna mwisho. Unachomwa kwa moto lakini huteketei. Mara kwa mara sura hii Bwana anapoongelea haya mambo anazungumzia kwamba jehanamu ni sehemu ambapo moto wake hauzimiki kabisa. Rafiki mpendwa, moja kati ya vitisho vikuu vya jehanamu ni kuwa wale waelekeao huko watachomwa katika moto kana mara, mara kwa mara. Agano Jipya linasema kwamba jehanamu inahusishwa na moto, lakini hakuna sehemu hata moja katika ambazo imezungumzia katika lugha hii ambayo wengine wanadhani eti ni lugha ya mfano. Hakuna mahali popote lugha ya mfano ilipotumika. Sasa utaona mara kadhaa kwenye Biblia ambapo neno hili linatumiwa kama vile moto au kama mioto, lakini haijawahi kutumiwa kwa njia hiyo ikizungumzia jehanamu. Kwa ujumla imetajwa kuwa ni moto. Na ndivyo Ufunuo sura 21 mstari wa 8, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika zile ziwa la moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Vitisho saba vya jehanamu: giza, na tumeona kingine cha pili ni moto. Sasa kitisho cha tatu, vitu ambavyo havitakuwapo kule. Najua kuwa unaweza kutengeneza orodha ya kipekee. Ningependa kutaja mambo mawili au matatu. Hakutakuwa na rehema kule jehanamu. Rehema ni wazo la ajabu. Ukisoma katika Tito sura ya 3 mstari wa 5, si kwa sababu ya matendo ya haki sisi tunayoyatenda sisi wanadamu, bali kwa rehema yake alituokoa sisi. Na kama yeyote kati yetu ataingia mbinguni, itakuwa ni kupitia rehema ya Mungu. Kwa hiyo hakuna rehema kule jehanamu, na inaleta maana ni nani anapaswa kuitoa hiyo rehema. Unatambua kuwa kila mtu aliyeko jehanamu yuko kwenye hali inayofanana. Je, ni nani atakayekuwa na uwezo wa kusema hebu ngoja nikusaidie? Hawatakuwa na uwezo wa kufanya hilo. Hakuna rehema kule jehanamu. Kuna kipindi ambacho Mungu aliionyesha rehema yake, na kipindi hicho ni sasa, wakati bado mimi na wewe tupo hai hapa. Ameitoa rehema yake kwetu kupitia Kristo Yesu kwa njia ya kanisa lake, ili kwamba tufanyike kuwa washiriki wa kanisa hilo, na ni katika taasisi hiyo tu tunaweza kuokolewa ili tusiende jehanamu. Lakini rehema haitakuwapo kwa ajili ya wale ambao watakwenda jehanamu. Hakutakuwa na tumaini kule jehanamu. Ninamaanisha kwamba fikiria kwamba uko kule jehanamu, lakini miaka 1000 kutakuwa na siku nyingi ya hukumu ambao utapaswa kwa mara ya pili kupitia. Labda ungelipata msamaha, Labda kungelikuwa na njia fulani za wewe kupata nafuu, lakini hakuna kitu kama hicho. Nina marafiki ambao husema itakuwa ni mbaya sana kama jehanamu kutakuwa ni sehemu ya kukaa kwa miaka milioni 1. Kwa sababu baada ya mwaka mmoja ungeweza kusema imebaki miaka 999,999 tu ili tatizo liishe, na nitatoka katika sehemu hii mbaya ili niende kwenye sehemu yenye matumaini. Lakini hakutakuwa na tumaini kule jehanamu. Siku za matumaini zitakuwa zimekwisha, na hivyo moja kati ya vitisho vya jehanamu itakuwa ni vitisho vya vitu ambavyo havitakuwapo kule. Hakutakuwa na rehema, hakutakuwa na tumaini, hakutakuwa na kucheka kama mtu anavyocheka kawaida huku utakapokuwa kule. Kitisho cha nne, kumbukumbu. Katika Luka sura ya 16 tunasoma habari ya tajiri na maskini mwombaji aitwaye Lazaro. Lazaro alikuwa ni mwaminifu kwa Mungu, lakini tajiri alikufa katika hali ya kupotea. Nataka kukisoma kifungu hiki na ndipo tutaangalia namna kinavyohusiana na kumbukumbu. Katika Luka sura ya 16 mstari wa 19, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevalia nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kujishibisha na makombo aliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alipokufa akachukuliwa na malaika mpaka kifuani mwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliinua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, "E baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini au burudishe ulimi wangu, kwa sababu nateseka katika moto huu." Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo hivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa na wewe unaumizwa. Hapa tuna habari ya mtu anayekufa katika hali ya kupotea, anapumua pumzi yake ya mwisho hapa duniani na kufunga macho yake. Kule kuzimu, hasa kwenye mateso, bado hajaenda jehanamu huko mpaka siku ya hukumu atakapokwenda, ambapo Mungu atawahukumu wanadamu wote. Lakini tayari amekwisha kuanza kupitia mateso, tayari amekwisha kuanza kuonja ladha ya jehanamu ijayo. Ninataka ugundue kwamba anapoomba apewe rehema, anaomba apate nafuu fulani, kwamba anateseka kwa moto. Ni bayana kabisa kwamba mambo yanayotokea kule kuzimu ni sawa au yanafanana na mambo yatakayokuwako huko jehanamu. Hata hivyo, tofauti ni kwamba kuzimu ni kwa muda mfupi. Utakuwapo muda wa siku ya hukumu, ili hali kwa wale wa upande mwingine jehanamu itakuwa ni ya milele. Nafikiria wakati mwingine kuhusu mtu asiyemwamini Mungu ambaye anatumia maisha yake kuukana uwepo wa Mungu, alafu anakufa na kuyainua macho yake akiwa kuzimu na kugundua kuwa alikuwa amekosea, lakini amekwisha kuchelewa na anateseka motoni akiungua na moto. Yuko kwenye maumivu makali na hakuna lolote analoweza kufanya. Lakini hili ndilo jambo la msingi ambalo nataka tulipate sasa. Moja ya vitisho vya jehanamu ni kumbukumbu. Wakati tajiri alipoomba rehema, Ibrahimu alimjibu, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe ulipokea mema yako ulipokuwa katika maisha, na Lazaro vivyo hivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa na wewe unaumizwa. Lakini nataka utumie neno hili kumbuka. Je, ni mambo mangapi ambayo alipaswa kuyakumbuka huyu tajiri? Kweli kuna njia bora ya kuuliza swali hili, kwa sababu ni lazima upate dondoo ya ukweli kwamba huyu tajiri anayezungumziwa kwenye Luka sura ya 16 bado yuko kwenye mateso hata leo. Yuko kule wakati huu tunapoongea sasa hivi. Si kama vile hili lilitokea wakati Yesu alipokuwa hapo tu duniani. Na kwa sasa yuko nje ya yuko kwamba eti sasa hivi yuko nje ya eneo lile, yuko kule hata sasa. Hivyo ninafikiri njia bora ya kuuliza hili swali ni je, aina gani ya mateso ambayo aina gani ya mambo ambayo huyu bwana anayakumbuka hata hivi leo? Ninafikiri anazikumbuka mali zake za kimwili. Biblia inamuita tajiri, na ninafikiri